Sana UNICEF kwa sapoti yao, yani kwa msaada wao mkubwa katika sekta mbalimbali ndani ya nchi yetu. Wanatusupport kwa mfano katika sekta ya afya, sekta za elimu, lakini hasa hata masuala ya kijamii wanatusaidia kwa kiasi kikubwa. Ndani ya mwaka wa fedha 23/24 peke yao UNICEF wametusupport milioni 20 ya USD milioni 20.3, karibu ni kwa fedha ya Tanzania ni takriban bilioni 50 ambao wameweza kutusupport. So tunawashukuru sana kwa support yao hiyo, na wameahidi kuendelea kushirikiana nasi kutusupport katika bajeti zetu kwa sekta tofauti tofauti.
Which, as you know, is related to not only stunted growth, but also more limited brain development, has huge implications for the economic development of the country. So therefore, as long as we still have every third child stunted and with potential more limited brain development, I think it will have major implications, not just for children, for their learning, for the skills development, but also for the economic development overall. So please consider us as your continued close partner in this area. We are currently looking at developing a special investment case looking at nutrition, which will draw on the work we had done together on the public expenditure review before, the important work that's now being done by the compacts, to see what else can we be doing together. And when we say we, it's not just UNICEF and the government, but also we are trying to also draw some of the other development partners back into this.